Bernard Morrison! BM33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula amebaki anashangaa.
Baraka, kwanza nimefurahi kufanya interview na wewe, umependeza. And kitu kimoja najiuliza, Baraka, kwa nini hujachukua fomu ya kugombea na tumeona watu wengi maarufu wanachukua fomu?
Kutiania wanamaanisha kutiania kwa ajili ya kugombea ubunge labda udiwani. Nimeona watu ni wengi na kila mtu anataka kujaribu kutafuta nafasi, lakini nina mashaka kama kila mtu anayeomba yuko tayari, ana sababu ya kutaka kuwa kiongozi, kwa sababu watu ni wengi pengine kuliko wakati wowote ule mimi nimewahi kushuhudia. Watu wanatia nia, wasanii, waandishi wa habari, watu wa kada mbalimbali. Lakini mimi binafsi sijatia nia au sijafikiria kwenda kuchukua fomu ya kuomba labda niteuliwe na chama chochote kwa ajili ya kugombea udiwani au bunge, kwa sababu siko tayari. Kwa maana siko tayari kuanza kufanya shughuli za kuwatumikia wananchi kwa sasa hivi. Bado na project nyingi za kufanya kwenye kazi yangu hii ya kutangaza kandanda na kuwafurahisha watu, lakini pia uandishi wa habari kwa ujumla na utangazaji. Kwa hiyo ninalo jukumu la kuwatumikia Watanzania katika nafasi hii. Unajua ukichukua siasa ni uwanja mwingine, na huku kwenye kazi hii ni uwanja mwingine. Mimi nipo kwenye kitengo cha kuwaburudisha watu kupitia mpira. Sasa sijamaliza, ndo kwanza nafikiri nakwenda mwaka wa 5 tu toka nimeanza kuifanya hii kazi. Ni kazi ambayo imenikutanisha na watu wengi, ni kazi ambayo imenipa umashuhuri miongoni mwa watu na imenipa heshima. Nina deni kubwa na kuna watu wengi nyuma ambao wananiangalia kama mfano. Wapo vijana wengi, wengine wako shule, wengine wako makazini tayari wanafanya kazi, wanataka kuwa kama mimi au wengine wanatamani kunizidi mimi. Sasa nikiondoka kwa haraka namna hii, lile kundi lote la watu ambao wananichukulia kama role model, kama mtu wa mfano, nitakuwa nimewaumiza na nimewapoteza pia. Kwa hiyo acha nifanye fanye kwa sababu bado ni kijana, sina umri mkubwa, ndo kwanza mwezi wa 12 mwaka huu nafikisha miaka 33. Nahisi bado ninayo nafasi ya kuitumikia kazi hii ya kutangaza. Uko mbele siwezi jua, na Mungu ndo fundi. Mimi napenda siasa pia kwa sababu nimeona siasa toka nikiwa mdogo. Baba yangu alikuwa ni diwani kata ya Isuto, tarafa ya Isangati huko Mbeya vijijini. Alikuwa diwani wa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2000 mpaka 2005. Wakati ule tulikuwa tunaimba sana nyimbo za Captain John Komba marehemu, zile harambee, unakumbuka ile? Lakini pia CCM CCM ile Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tunaimba sana na nimezifahamu nyimbo za muda mrefu mwaka 2000, wakati ule Chama cha Mapinduzi alikuwa anagombea rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa. Kwa hiyo kulikuwa na zile gari zile Land Rover 110 babangu mdogo alikuwa nayo, inawekwa picha ya Mshua ile, wameprint picha ile na Ben Mkapa, inapigwa na mziki mle ndani, watu wanapiga kampeni kuzunguka vijijini. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafurahia wakati ule, na kuanzia hapa nilikuwa napenda siasa. Na hata nilivyokuwa nimeenda kusoma ile form 4 niligombea kwenye mambo ya shule yale prefect yua, ilikuwa ni academic wa taaluma, kiranja wa taaluma. Wakati ule Jakaya alikuwa anapiga ari mpya, kasi mpya, sijui ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo na mimi nikawa napiga mapigo yake kama Jakaya. Ndio maana wakati mimi nasoma toka form 1 mpaka form 4, AK yangu ilikuwa ni JK, Jakaya Kikwete, zile sera kama za Jakaya. So siasa ninaipenda pia.
Labda mbele naweza nikaingia, siwezi kukataa, na ikitokea fursa au muda nikapata sababu ya kwenda kuwatumikia wananchi labda wa jimbo langu la Mbeya Vijijini, naweza kwenda, lakini si kwa sasa hivi, bado sijawa tayari.
Haya, asante Baraka. Tukiachana na swala la siasa.